ضبط عوفي.
What the
Huu ni mwendelezo wa habari za kimataifa kuhusu mzozo wa mashambulizi kati ya Iran na Israel. Tunaarifiwa kwamba jeshi la Iran limeongeza mashambulizi makubwa na mfululizo dhidi ya Israel kwa kutumia makombora ya balastiki zaidi ya 200, huku ikidaiwa kuwa makombora mengi yamenaswa haswa katika anga ya Jerusalem na Tel Aviv. Jeshi la Israel limezungumzia juu ya kuongezeka kwa uhasama mbaya na hatari, hali ambayo itakuwa na athari kubwa. Tehran inasema iko tayari kupiga miundombinu yote ya Israel ikiwa serikali ya Kiyahudi italipiza kisasi. Iran inasema shambulio hilo la makombora ni la kulipiza kisasi mauaji ya mwezi Julai ya kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh pamoja na kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah siku ya Ijumaa na kwa mauaji ya watu wa Lebanon na wa Palestina. Televisheni ya taifa ya Iran imeangazia taarifa kutoka kwa IRGC Islamic Revolution Guard Corps ikithibitisha kuwa makumi ya makombora yamerushwa kuelekea Israel na kutishia shambulio jingine iwapo Israel itajibu. Wizara ya mambo ya nje ya Iran imelitaka Baraza la Usalama Umoja wa Mataifa lichukue hatua za maana kuepusha vitisho dhidi ya amani na usalama wa Mashariki ya Kati. Msemaji wa jeshi la Israel Dani Hagari amesema shambulizi la makombora 180 lililofanywa na Iran jana ilinuia kuwaua maelfu ya raia wa Israel na halikuwa la kawaida na wala halikutarajiwa. Jeshi la Israel pia limelilaani shambulizi hilo likiliita kuwa ongezeko baya na la hatari la machafuko. Huku Hagari amesema Iran na washirika wake wanataka kuiangamiza Israel na kutakuwa na matokeo na hatua za kujibu shambulio hilo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova amesema katika taarifa yake aliyoiandika kwenye mtandao wa Telegram kwamba utawala wa Rais Biden umefeli Mashariki ya Kati na kinachoendelea ni tamthilia ya umwagaji damu inayoendelea kushika kasi. Maria ameongeza kusema kauli zisizoeleweka za ikulu ya Marekani zinaonyesha Marekani iko katika hali ya kutokuwa na msaada kabisa katika kuitafutia ufumbuzi migogoro. Mimi ni Ino TZA.